Katika kukamilisha movie hii waliingia darasani rasmi nje ya kushuti, walikuwa na mafunzo ya takribani wiki 3 boot camp hii ya kuwaandaa wale waigizaji waweze kufanya majaribio kadhaa ikiwemo ya ile rolling underwater, jaribio maalum la kuingizwa kwenye swimming pool ukiwa umebanwa mwili wako vizuri, mikono na miguu, ukizungushwa kichwa chini, miguu juu. Zoezi hili lina nafasi kubwa sana kwenye kwa pilot yote ambaye anaendesha hizi jet fighter au ndege za kwenda ambazo zinaweza kwenda kwenye altitude za juu sana. Nitakuja kukwambia kwa nini naongea hivi, lakini kuna kitu kinaitwa G-lock. G-lock ile loss of consciousness, kupoteza ule uwezo wako ule wa kuwa na ule utimamu au kufahamu mwili wako kurespond, yani kuelewa kinachoendelea. Unapoenda kuna altitude, ukienda kama ndege ukiwa juu sana kwenye altitude za sasa jet is fighter, unapoenda juu sana binadamu anapoteza uwezo wake wa kawaida, unakuwa kama unapoteza fahamu. Na tutakuja kuangalia limitation ma pilot. Sio kwamba kila pilot, sio kwamba ukiwa unaendesha ndege unaweza tu kwenda juu utakavyo. Kuna some limitation of gravitational forces. Kuna hizi kani ya uvutano wa dunia na urukaji wako wewe katika ile ndege, kuna mwisho common duniani, hutaki kupita kwenye kile kiwango. Lakini pia tutakuja kuangalia uwezo wa ndege kukimbia. Kuna speed ya ndege, ndege inaweza kwenda Mach ngapi, Mach ngapi, Mach ngapi, na kwa nini kipimo chake kinaitwa Mach, yani Mach 1, Mach 2, Mach 3. Na hapo ndipo tunakuja kupata kuna kitu kinaitwa supersonic speed, kuna kitu kinaitwa hypersonic speed na kuna kitu kinaitwa high hypersonic speed. Tutakuja kuambia mambo kidogo ya kitaalamu kidogo, twende taratibu tusikimbizane. Kwa hiyo Tom Cruise sasa katika uhalisia, kipindi wanafanya maandalizi ya hii movie, Tom Cruise na waigizaji wengine walienda kufanya boot camp, walienda kufanya mazoezi rasmi ya kujiandaa kuruka na hizi ndege kwenda katika umbali wa juu kabisa. Na mnukuu director wa hii movie Joseph Kosinski alisema kwamba movie hii imempa experience mpya, na hata baadhi ya waigizaji kama Hangman au Rooster ambao wanaonekana kwenye hii sehemu kwa kiwango kikubwa walikiri katika interview zao za uzinduzi wa hii movie, wakasema movie hii imekuwa na changamoto kubwa na imewapa experience kubwa sana, kwa sababu kuna vitu ilikuwa lazima wavifanye. Sasa kwa mfano hii bootcamp, Tom Cruise alikuwa anaenda kuwafanyisha watu mazoezi ya pumzi, na kitu kingine cha kushangaza sana, Tom Cruise mwenyewe yeye ndo alikuwa trainer. Yaani achana tu na kwenye movie kuonekana kwamba ndo trainer wa kweli kwa mapilot, lakini katika uhalisia yeye Tom Cruise alikuwa kweli anawafundisha wenzie namna gani ya kuruka katika gravitational force kubwa, kwenda katika G zile, yani G forces, kwenda katika umbali mkubwa, altitude kubwa, kuweza kubalance pumzi, kuweza kubalance maneuverability ndege zile kuzifanya. Na asilimia 90 Kosinski yeye anasema changamoto huyu director kubwa ilikuwa ni kufake vibration na movement za ndege. Anakuambia ilikuwa ngumu sana kufake vibration, yani ile mitikisiko unayomwona mtu kwenye ndege, kama umeangalia hiyo movie, kasi zile na nini, ilikuwa lazima ndege iruke kweli, ilikuwa lazima watu washutie. Sasa basi, katika ushutiji wa hii movie, kulikuwa na teknolojia mpya ya kamera, ambayo teknolojia hii ilikuwa imefungwa kwenye kila ndege, kwenye kila hii jet unazoona kwenye hizi F-19 Super Hornet, zilifungwa kwenye kila dashboard ya hii ndege. Zilifungwa kamera takriban 6, ambazo kamera karibia 4, kamera 4 zilikuwa zikimface pilot ambaye anaonekana kwenye cockpit pale ya hiyo ndege, lakini kamera 2 zilifungwa kwa ajili ya kuchukua external mazingira ya nje, speed, surface, kuonesha namna gani ndege inakimbia. Kwa hivyo sasa changamoto ni kwamba kila mwigizaji kwenye ndege yake alielekea, kulikuwa na mafunzo karibia ya wiki 2 au 1.5 ya how, jinsi gani ya kutumia hizi kamera. Kwa kila mwigizaji alifundishwa, kwa sababu kuna shots ambazo zilikuwa ziruhusu muongoza kamera apande kwenye hiyo ndege, ilikuwa ni huyo anayoendesha na kamera yake tu. Nakumbuka Rooster kwenye sehemu yake moja hapo kwa anahojiwa, nakwambia yeye alipata changamoto, aliweza kushoot video kipindi zile material amekimbizana na ndege, amerekodi vipande vyake, bahati mbaya alibonyeza mahali kwenye hiyo kamera akafuta material yote, kwa hiyo ilibidi warudie. Kwa hiyo kila mwigizaji alipewa mafunzo maalum ya wiki na nusu ya kutumia kamera za kisasa ambazo zinapiga katika ubora wa hali ya juu, na material nzima za hizi video.